Alright. Karibu kwenye movie review ya leo. Movie inaanza na mtoto mdogo, mtoto wa kike. Wako kwenye msitu mmoja wakitafuta matunda. Kwenye harakati ya kutafuta matunda inatokea kuna magaidi kwenye ule msitu. Yule mtoto kwa jina Furiosa anaamua kuadhibu wale magaidi kwa kutoboa mifereji ya mafuta ya pikipiki zao. Lol. Gaidi anaona yule mtoto na kumkamata. Kumbe yule mtoto yuko na aina ya firimbi, anaipuliza na kuashiria hatari. Jamii yake inasikia sauti ya firimbi, wanajua kumekujwa, kuna hatari. Mamake kipenzi anatoka kutafuta mtoto wake. Anapofika mle msituni, yule mtoto walikuwa na Furiosa anamuelezea Furiosa ametekwa nyara na wanaume wengi. Salale. Mapenzi kwa mtoto yazidi, anaamua liwe liwalo, lazima wafuate magaidi na kuokoa mtoto wake. Lile kundi la magaidi lililoteka mtoto wake ni kubwa ajabu. Mkubwa wa kundi hilo Demetris. Demetris anapelekewa yule mtoto. Cha ajabu, tangu kushikwa kwa Furiosa hakuwahi toa sauti yoyote ile, hivyo wakajenga dhana kuwa mtoto haongei. Mama anaingia kwenye kambi ya magaidi, anaanza kuua magaidi mmoja baada ya mwingine. Anafanikiwa kuchukua mtoto wake. Hapo ndipo mkubwa anapata habari mtoto amechukuliwa na ametorokwa naye. Wazimu ukampanda, akawafuata unyo kwa unyo. Wakiwa barabarani, mama na mtoto wake wakazingirwa na magaidi. Ikawa mbele ya kwendeki, nyuma ya kurundiki. Magaidi wakakamata yule mama na kumsulubisha jinsi Yesu alivyosulubiwa. Hayo yote mtoto anashuhudia. Magaidi wanachukua yule mtoto na kubadilishana na kundi moja la magaidi tena. Kumbe yule mtoto alikuwa na nia ya kufanya revenge. Hapo ndipo movie inaanza. Yani movie inaitwa Furiosa Mad Max Saga. Ile ni jitu la movie, naamini utapenda.